Kidogo watu watasema Sheikh Jabir mbona kaja, watu wote wameshakuja. Lakini kwa hakika tokea jana mimi nipo hapa, kabla salati aljumaa tumeingia, na kwa mapenzi makubwa kabisa ya shekhe wetu almarhum Alhaj Salim bin Mbarak Darwesh Mtimkavu, ilinibidi niombe ruksa kwa Sheikh Omar kwenda kutoa mkono wa pole Arusha. Kwa hivyo jana baada ya salati aljumaa nikaondoka, tukafika kule saa 4 usiku. Kule mambo yakawa makubwa sana, kama mtu amefariki sasa hivi. Hadhara ikafunguliwa upya, tumekuta watu makhalifa madarweshi wapo wamejaa, tikaanzwa hadhara pale zawiani kwake mwenyewe. Baada ya hapo tukapata riski, tukaenda katika zawia ya pili alipozikwa, nayo kukawa na hadhara. Basi tumemaliza 7 ya usiku. 7 ya usiku tena sema shekhe kidogo nataka kupumzika. Yaani muda wa kupumzika ilikuwa masaa kama mawili matatu, saa 10 tukapanda gari kwa ajili ya kuja hapa. Na hiyo ndiyo sababu ya kuona nimetaakhir kidogo. Lakini mbali ya kujulishwa, jina langu ni Jabir bin Haidar bin Jabir Saleh Al-Farisi, mjukuu wa Sheikh Abdullah Saleh Al-Farisi. Lakini kuna jambo moja muhimu mlijue kwa Ustadh Omar na Sheikh Salim Barak. Hawa ni watu wawili, imetokea maajabu ama karama. Watu hawa wawili, Sheikh Salim Barak na Sheikh Omar. Sisi sote tupo hapa katika ardhu Tanzania. Mimi niko Zanzibar, Sheikh Omar yuko Dodoma, Salim Barak yuko Arusha. Lakini ajabu, kwa sababu hawa watu wawili ni wapenzi wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, na Mtume ndiyo anataka tujuane, na Mtume ndio anataka tuunganishe. Akasema nitakujulisheni katika pahala patakatifu na ardhi takatifu. Nimemjua Sheikh Omar na Sheikh Salim Barak fi ardhi nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallam fi Madinati al-Munawwara. Nimemjua yeye na Sheikh Salim, tumejuana Madinatul Munawwara wa Makkatul Mukarrama. Hapo ndio pahala tulipojuana na Sheikh Omar na Sheikh Salim Barak Darwesh Mtimkavu, ndio tumejuana hapo, sio hapa Tanzania, sio Zanzibar. Kwa hivyo hizo ni habari kubwa. Hata Darwesh Mtimkavu akaniambia naona raha kwa katika ardhi ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Sasa hawa sio watu mnaoona wa kawaida. Urafiki wetu umeunganishwa na Bwana Mtume Muhammadin sallallahu katika ile ardhi iliyosema ya khaira man dufinat, ya khaira min dufinat fi turba a'zamuhu fataba min tibihinna qa'u wal karamu, katika ardhi ambayo kwa kulazwa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ardhi yote imekuwa nzuri, mchanga umekuwa mtukufu na vikanukia vilokuwa pembeni mwake. Hapo ndio pahala tulipojuana. Mimi imekuwa sina hiari, lazima nifike katika dharih na makamu na kabri ya shekhe wangu yule Sheikh Salim Barak. Yeye alipokuwa anaumwa, aliumwa kidogo pale Maka, na mimi nikawa ndio muridi kama niliopewa ijaza ya Razikia ndo ninamhudumikia. Sasa kiingizwa hospitali kule Hijaz, huruhusiwi tena nyie kwenda, labda kumtizama wakati maalum. Jioni pale tunakwenda kumtizama kule, kila kitu kinashughulikiwa. Alikuwa akishapewa ruksa, wale Waarabu wanamwambia nenda, tutakupa ruksa. Yeye Sheikh Salim hajui njia za kule Hijaz pale Maka atakwenda vipi. Sasa mara nikaingia mimi nikamwona kainua mikono, nikamwambia Sheikh Salim, mbona umemkosa? Sasa hivi nimezungumza na Said Abdul Qadir Jailani, nimemwambia niletee yule kijana wa Kiarabu. Hawa Arabu wananihangaisha, wananiambia nende nyumbani, nitakwenda vipi sipajui. Na alhamdulillah umetokezea wewe, sallu ala nabi. Basi tukamchukua tukaenda naye nyumbani.
Alifurahika sana. Aliporudi Arusha akawaelezea habari yote, lakini jina likawa linamtoka toka Sheikh Salim ake na umri wake na hivi. Mimi nikakusudia ziara ya kwenda kumzuru haswa, hakuna maulidi wala nini. Nikenda, lilipofika alifurahi sana, akawaita makhalifa na madaru, huyu ndo nilokupeni habari zake, huyu ndo alokuwa anasimamia mimi Makka na Madina hivi na hivi. Ikawa ni raha kwa Sheikh Salim. Ikisha akatualika katika harusi ya mwanawe ya Izuddin, na jana nikamwona nikamkumbatia kwa huzni na kumpa mkono pamoja na kaka yao Mbarak na Abdul Qadir na Abdul Razak. Abdul Razak ndio ikawa sababu ya kuja Unguja kwa kupitia kwangu mimi, na kule akapata mke alhamdulillah, akazaa watoto. Lakini watu wa Dodoma na Arusha wamekuwa mayit Sheikh Nuruddin mpaka sasa hivi wamemwacha Khalifa Naqshbandia wa Shadhilia wal Qadiria, wamepitwa na Wahehe wa Iringa, kishazaliwa mtoto wenyewe huku mmelala. Sasa sijui nani wa Arusha amesema hatukubali, na Sheikh Talha ndo kawa mayiti kabisa, nimekwenda mpaka Masange nimerudi mtupu. Hizi habari kubwa, hizi habari kubwa. Kwa hivyo inshallah hizo ndio habari hizo. Na hapa simu uliona wanasema sifikiri kama utafika Unguja hujaondoka na mke. Inshallah hapa simu sasa hivi nazungumza, napewa kuzungumza, hizi ndio habari. Basi inshallah kwa utambulisho huo mawaidha atakuja wakati mwingine inshallah. Tumefahamiana vizuri inshallah. Mwenyezi Mungu amweke alijalie kabri la Sheikh Salim bin Barak rawdhatun min riyadhil janna inshallah. Mambo mengine tutayazungumza wakati mwingine inshallah.
Inshallah, inshallah. Shukran, shukran, shukran sana, jazakallahu khair. Huyo ndio Sheikh.